Muthamaki ndagũthakĩra kĩnanda kĩa mũgeto, ndakũhuhĩra coro ũyũ, mũrũri ũyũ wakwa, ũhoroie ngoro yaku Mwathani, ũhoroie ngoro yaku Mwathani. Kama kawaida, Coaches Myke hapa, kijana mwenye hekima na maarifa. Leo kuna kitu nataka nikuambie wewe na mimi. Pillars zote zimeanguka, ziko chini. Na pillars ni nini? Pillars ni religions. That's why hospitali lazima ikuwe chini ya religion fulani. Shule lazima ikuwe chini ya religion fulani. Hata wewe mfanyabiashara lazima ukuwe chini ya religion fulani. Hata wewe mwanasiasa lazima ukuwe chini ya religion fulani. That's why kila mtu mpaka aende akaripoti kwa religion yake. Haijulikani ni siku gani unataka kuripoti. Kuna wanaendanga Monday, kuna wanaendanga kila siku fulani, kuna wengine wanaendanga Sunday. Lakini lazima kila mtu aripoti kwa religion yake. Sasa problem iko hapa. Pillars venye zimeanguka, hakuna siri. Hakuna siri. Na siri, kitu yote mtu ameweka siri ni kifo. So kama namaanisha hakuna siri, nasema wewe na kifo mko hivi, hamuachani. Hiyo ni hekima. Mtu ako na hekima anaweza elewa kenye nimesema. Alafu nikuje niwaambie hivi ingine. Religious leaders mlitudanganya kwa nini? Nyinyi mlituambia ati Solomon ndiye jamaa alikuwa na hekima. Solomon alikuwa mjinga wa mwisho. Solomon kama ni wanawake walikuwa laini. Sisi hata mimi Myke, mimi niko na mke moja na watoto. Sina wawili. Nimemshinda Solomon. Hata wewe umeshinda Solomon na bali. Huyu jamaa alikuwa kubafu. The beginning of wisdom ni kuogopa Mungu. Huyu jamaa hakuogopa Mungu. Alikuja kurealize baadaye wakati ametoka katika njia za Mungu, akasema mwanzo wa kuwa na hekima, kitu imebaki kwa hii world ni kumtumikia Mungu na kufuata njia zake. Aliye na masikio anaweza sikia, na mwenye ako na hekima ya kuelewa anaweza elewa, kwa sababu kuna difference ya kusikiza na kuelewa. Kusikiza ni muziki. Wakati mtu anasikia muziki akiwa na furaha inamnice, analengua kiuno, anajibamba. Lakini wakati mtu ako kwa huzuni, wakati mtu amepatikana na pain, huwa anaelewa word by word ya maneno iliyomo ndani ya muziki. Kuelewa sio kusikia. Wacha nifanye mazoezi. Mtajua mjui.